Mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Viwanda Vidogo Vidogo na Vya Kati SMIDA, Soud Saidi Ali, ameelezea malengo na mikakati yao kwa wafanyabiashara pamoja na kuwapatia ajira vijana. Pia amesema wanajiandaa na kutoa elimu kwa wajasiriamali na kuwapa namna bora ya uzalishaji pamoja na kutoa nembo zenye ubora kwa wafanyabiashara.
Tukianzisha hivi viwanda vidogo vidogo na vya kati, kwenye ile chain tutatoa zile ajira ambazo zilizoahidiwa, ajira 300,000 kwa kuwawezesha hawa wazalishaji wadogo wadogo, wadogo na wakati. Kwa hiyo sisi kama SMIDA tuna vitu vingi ambavyo tunafanya kwa kuwasaidia hawa wazalishaji, ikiwa ni pamoja ya kuwapatia mafunzo mbalimbali ya bidhaa zao, jinsi ya kuzalisha na mpaka kuzipeleka sokoni. Vile vile tuko kwenye mchakato ya kuweza kuwasaidia vile vile wajasiriamali ambao tumewalea sisi kama SMIDA kwenye kupata nembo za ubora ya bidhaa zao ambazo ni kilio kikubwa kwa wajasiriamali, na tuna imani kwamba wajasiriamali wengi wakipata hiyo nembo ya ubora itakuwa kwa wao ni rahisi kupeleka bidhaa zao sokoni, kwa sababu bidhaa nyingi za wajasiriamali zinashindwa kwenda sokoni kwa sababu ya kumeet huo ubora.
Sambamba na hayo, amesema licha ya kuwapatia wajasiriamali mikopo ya kuwawezesha pamoja na wale waliopatiwa mafunzo, lakini bado wanafuatilia namna ya biashara zao zinavyoendelea kwa kujua wanakabiliwa na changamoto gani pamoja na kuzipatia ufumbuzi.
Kama SMIDA tumewawezesha kuwapatia mikopo wazalishaji, ambapo mikopo kwa ajili ya aidha kununulia malighafi, kununua vifaa kwa ajili ya uzalishaji na kuweza wengine kuwasaidia kuwapeleka kwenye maonesho mbalimbali ya kibiashara ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo sisi kama SMIDA tunawapeleka kule kwenye maonesho ya biashara, ambapo kule wanakutana na wateja, kwa hiyo wanaongeza masoko yao na vile vile kukutana na wajasiriamali wengine, wazalishaji wengine ambao wanakutana kwa kueleza, kwa kushare idea, changamoto zao wanazokutana nazo, ili vile vile inakuwa ni chachu kwa maendeleo ya kwao huku.
Afisa mahusiano ya umma katika taasisi ya Wakala wa Viwanda Vidogo Vidogo na Vya Kati Zanzibar, Omar Salim Baruk, amesema wamekuwa wakitatua changamoto za wajasiriamali ili kuwawezesha katika uzalishaji wao. Aidha, ametoa wito kwa wazalishaji pamoja na vijana kufuatilia na kuamini Wakala wa Viwanda katika utendaji wao.
Naamini kwamba tutaweza kufikia malengo yetu, na hususan vijana. Vijana bado katika swala hili la uzalishaji. Katika uzoefu wangu Zanzibar sasa hivi unafika karibuni miaka 5 kuweza kudili na masuala haya ya wajasiriamali, bado vijana tunakuwa tuko nyuma. Unawakuta wengi wao ambao wanajitokeza ni wale bibi zetu, babu zetu, ambao sometime unamkuta mtu hata kuona haoni tena, lakini bado ndo yeye unamkuta anayefuatilia fursa, anakwenda kuzalisha. Muda mwingine ambao hata unampa yale mafunzo pengine hana uelewa mzuri. Kwa hiyo sisi vijana tujitoe kuweza kuona kituo hichi Zanzibar tunakitumia vizuri.
Taasisi ya Mawakala na Maendeleo ya Viwanda Vidogo Vidogo na Vya Kati SMIDA ina lengo la kusaidia serikali katika kuendeleza viwanda vya hapa Zanzibar. Rutizela Petro Christopher, ZCTV Habari.